Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualika kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter hapo zamani, sasa hivi X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mwigulu, hakuna uchotaji fedha BOT, habari katika ukurasa wa pili. Tanzania yajiimarisha zaidi kwa viwanda, habari katika ukurasa wa 4. Mtoto aliyekatwa shingo afanyiwa upasuaji saa 4, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mradi wa bilioni 60 umwagiliaji kunufaisha wakulima 9312, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali yatangaza nafasi ya ajira walimu 11,015, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni watoto mbaroni mauaji ya mama yao, habari katika ukurasa wa pili. Balozi Mbaruk ajiuzuru bunge, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Viongozi ushirika matatani upotevu milioni 400, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandikwa akamatwa akidaiwa kubaka mwanafunzi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika polisi yazuia fedha taslim ukaguzi vyombo vya moto, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti hili kipambwa na habari picha ikimuonyesha naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mbaruk kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan akipokea ujumbe maalum wa Rais wa Indonesia Joko Widodo uliowasilishwa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Indonesia Pahala Mansuri Dar es Salaam jana kabla ya kujiuzuru bunge. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ushirika wa rushwa. Madereva na makondakta wa daladala wasimulia wanavyokamuliwa fedha na traffic, wadai ndio utaratibu wa kila siku. Chama chao chasema hakina malalamiko rasmi ya rushwa. Kamanda usalama barabarani afunguka TAKUKURU ikitoa onyo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili, ikiwa hii ni ripoti maalum. Gazeti hili likiandika nukuu hapa, inaonekana kama pande zote mbili zina maslahi kati ya mtoaji rushwa na mpokeaji, kwa sababu wanajificha, inakuwa ngumu kupata ushahidi. Ramadhani Nganzi, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Ukikamatwa ndio umetoka kuamka au unatoka garage, unamwambia sina kitu, nikirudi nitakucheki. Ukirudi unamalizana naye, ukijidai umesahau anakukamata. Hii ni nukuu ya Saleh Kasim, dereva wa daladala. Gazeti hili limeandika 2000 kiasi cha kuanzia ambacho makondakta wa daladala wamekuwa wakikitoa kwa trafiki, wakati mwingine hufikia 5000 au zaidi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika Mwamposa tema nyongo kwa wanaomsema, habari katika ukurasa wa 6. Walimu wa masomo haya ajira hizi hapa, habari katika ukurasa wa 3. Sababu naibu waziri wa mambo ya nje kujiuzulu, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ripoti ya taja sababu uhalifu kuongezeka, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dar es Salaam, ofisi ya taifa ya takwimu imekusanya taarifa kutoka jeshi la polisi Tanzania, imeeleza hadi Disemba 2023 sababu za kuongezeka uhalifu. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Safari ya Masaka hadi ligi kuu England, habari katika ukurasa wa 14, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Majira lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni taarifa ya THBUB kuhusu polisi ni mjadala mzito, ni baada ya kuanika matukio ya utesaji watuhumiwa kwenye mahabusu. Wananchi wasema ilichelewa, waishauri serikali ichukua hatua haraka. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mzee wa miaka 63 auawa, wauaji waondoka na viungo. Habari katika ukurasa wa 4. Mafunzo SAGCOT, afya ya udongo yaleta mageuzi kilimo cha mpunga. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Viongozi wa kimila machifu watakiwa kutimiza wajibu wao. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia kulipia matibabu ya moyo aliyekatwa shingoni. Habari katika ukurasa wa 5. ACT yaongoza waumini kuchangia ujenzi kanisa la KKKT. Habari katika ukurasa wa 5. Israel yashambulia waasi wa Houthi Yemen. Habari katika ukurasa wa 19. Naibu waziri na mbunge wa kuteuliwa ajiuzuru bunge. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia adhamiria mapinduzi ya kilimo. Waziri Bashe asema ametoa zaidi ya shilingi bilioni 60 kufanikisha mradi wa kilimo cha umwagiliaji. Avijua jinsi anavyochochea na kukuza uchumi wa nchi ndani ya kipindi kifupi. Pia atoa tahadhari kwa wananchi wanaolaghaiwa kuuza mashamba yao mkoani Kigoma. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Pinda awapa somo wagombea CCM. Habari katika ukurasa wa pili. Tanzania na China kushirikiana kiuchumi, ujenzi miundombinu. Habari katika ukurasa wa 3. Aliyemuua dada yake mjamzito kunyongwa. Habari katika ukurasa wa 19. Mahakama ya rufani kanda ya Mwanza imetupilia mbali rufani ya Mayunga Mwenelwa aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumuua dada yake. Gazeti limeandika NMB yashinda tuzo kimataifa. Habari katika ukurasa wa 3. Naibu waziri ajiuzuru ubunge. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Wesu waonya uokoaji fedha za miradi ya maji. Habari katika ukurasa wa 5. Wachumi washusha nondo usimamizi wa treni SGR. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 60 thamani ya miradi itakayonufaisha zaidi ya wakulima 9312. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika Dr. Mwigulu aibuka sakata la trilioni 1.7 zilizotolewa BOT adai serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ilivyotiba mtoto aliyekatwa koromeo na msichana wa kazi, Samia kulipia gharama za Muhimbili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Jamii yapewa tahadhari kuhusu matumizi ya vijiti vya meno. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele, uchunguzi waanza vitambulisho vya NIDA kufutika maelezo. Habari katika ukurasa wa 3. NMB yashinda tuzo 5 kimataifa, yatajwa benki bora Tanzania. Habari katika ukurasa wa 5. Kipindupindu cha ua watu 105 walazwa katika kambi maalum. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo limeandika wachezaji 6 wanaoweza kutwaa Ballon d'Or 2024. Habari katika ukurasa wa 12. Kocha wa Augsburg aichambua Yanga. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Bashe, Rais Samia hataki utani na kilimo cha umwagiliaji, asema amedhamiria kuleta mapinduzi ya kilimo kupitia sekta ya umwagiliaji. Bilioni 60 zatolewa kwa ajili ya kutekeleza mradi wa Luiche, awataka wananchi wasiuze ardhi zao. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. NMB yashinda tuzo 5 za kimataifa, yatajwa benki bora Tanzania 2024. Simba Chawene aipongeza TARURA kufungua barabara kwenye milima mikali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Barabara za zege zaonesha ufanisi, zafungua maendeleo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Kalumanga, ushirikishwaji sekta binafsi husaidia uhifadhi nchini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Balozi Mbaruku Nassor andika barua ya kujiuzulu ubunge. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika tuanze na kipi? Pacome Aziz Ki wote watoa msimamo Yanga. Fadlu atambia mastaa kutesti mitambo Misri. Habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika vikosi vya Simba na Yanga ambavyo mhariri anauliza tuanze na kipi? Arusha Open ya viwango, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Haya ni mashindano ya golf. Neymar apata mtoto tena, habari katika ukurasa wa 18. Mwanaspoti limeandika kirafiki leo Jumanne ni Simba ni Al-Qanah, mchezo unapigwa saa 11 jioni Ismailia Misri. Transfer zone, gazeti hili likigusa hii leo klabu za Manchester United, Al Ittihad pamoja na West Ham. Ndani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili lina hadithi ya laana ya fedha katika sehemu ya 8 Inayopatikana kwenye ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti, kata kiwa michezo na burudani. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Red Arrows bingwa CECAFA. Timu ya Red Arrows ya Zambia imetoa ubingwa wa kombe la Dapot Kagame Cup 2024 baada ya kuifunga APR ya Rwanda kwa mikwaju 10-9 uwanja wa KMC Dar es Salaam jana. Gazeti hili limeandika Aziz Ki anawasiri kubaki Yanga, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Awesu ndoto imetimia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastawa pamba tiba ya Jay Melody, habari katika ukurasa wa 21. JWTZ yazitamani Simba Yanga Azam, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani. Ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga wenyewe umeandika Red Arrows yatoa ubingwa CECAFA, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba kutesti mitambo leo kukipiga mechi ya kirafiki Misri. Rais Karia afunguka kuhusu timu ambazo hazijashiriki CECAFA, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal kumsajili kipa wa Uingereza Setford, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.